Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwanamboka_255, utanipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Okay, hii ni Alobo Vibes TV, make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote na kila atakachokuwa tukiupload au kuposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Dada mama, uko poa?
Poa, niko poa kabisa.
Mishe vipi?
Safi kabisa.
Safi au sio?
Si kawaida.
Yes, labda kwa majina ni wakutaga nani vile?
Niko Dorcas.
Dorcas.
Yeah.
Dorcas kama Dorcas ni mwigizaji.
Ndio.
Okay, ulijitambuaje kuwa unaweza kuigiza?
Nilitambua wakati ninapojaribu kufanya kazi yangu nikaona imetoboa kabisa.
Okay.
Ndio nikatambua kwamba ni mwigizaji.
Yani ulivyoanza tu, yani kazi yako ya kwanza na ikaenda kabisa.
Ndio.
Vizuri sana.
Sana.
Okay, siku ya leo bwana imekukuta location moja ya bimdadas ambao wanapiga sana dili za kazi, okay? Tutasema ni dili za pesa. Sawa. Labda kwa movie moja bila shilingi ngapi ngoki?
Ni mmoja bila 150,000.
Bila 150,000 hauwezi kufanya movie.
Ndio.
For free penyewe haiwezekani.
Hapana.
Labda kwa mtu ambaye mna tuseme yani mna ukaribu mwingi sana. Okay, tukiachana na masuala ya kazi ni labda shangazi, mjomba, nani hawakushirikisha kwenye movie yake, unaenda for free au kwa pesa?
Kwa pesa.
Kwa pesa.
Unajua anatumia akili hii wewe hisia.
Kwa nini pesa inakuwa kipaumbele sana?
Kwa sababu kazi ninayoifanya ni kazi ngumu, pia ninalipia.
Okay, ni kazi ngumu sana.
Sana.
Hivi movies zinalipa kweli?
Ninalipa sana.
Zinalipa sana?
Sana. Uamini?
Siamini.
Amini hivyo hivyo basi.
Niamini hivyo hivyo. Au sio?
Yeah.
Yes, labda baada ya Dorcas kujikita kwenye swala nzima la shooting au tuseme uigizaji, okay? Ni kitu kipi au kikubwa? Yani tuseme kipi ulifaidi sana kwenye uigizaji mpaka muda huu?
Ni vingi tu.
Vingi. Gari.
Oh.
Pikipiki. Nyumba. Nini?
Nyumba, nyumba.
Duka. Nyumba. Bwana Dorcas amekwambia kuwa toka aanze swala zima la kuigiza, sawa? Mpaka muda huu amefaidika kuinua mjengo, tunasema kitu kama hicho, sawa? Labda ni aina gani ya boys ambao huwezi kudate nao?
Achana nayo bro.
Niachana nayo.
Achana nayo.
Niachana nayo.
Kabisa.
Okay, vile unapojiandaa nini unatoka home unaingia shooting, sawa? Vitu vitatu ambavyo huwezi kukosa kwenye wallet yako.
Ya kwanza huwa siwezi nikakosa simu, pesa, pamoja na kitambulisho changu.
Kitambulisho chako.
Yeah.
Wanja.
Oh, wanje umeiona usoni? Uzuri wangu najitambulisha.
Makeup.
Wale ambao wana sura nzuri ndio wanapaka makeup.
Okay.
Sisi wengine tunatosheka tu hivi hivi.
Natosheka.
Yeah.
Kwenye muonekano wa leo bwana sijakuzoea hivyo, ujauzito leo mama kijacho. Hii imekaaje labda?
Si umeona lakini.
Okay, director ndo amekupanga kwenye hiyo scene au si?
Hii mimba kweli.
Wewe sasa kweli bwana. Labda ndio imetokea nini kiuhalisia mpaka muda huu Dorcas kama Dorcas una familia? Una watoto labda wawili watatu.
Mimi nina familia.
Una familia.
Kwa kweli nina mtoto. Yeah.
Mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo hali kama hii hapa ushaizoea.
Mtoto mmoja na nusu hapa.
Mtoto mmoja na nusu.
Yeah.
So kweli bwana, mimi najua hapa mnaigiza.
Aya, hapa tu ni siri tu inavyosema tufanye hivi. Yeah.
Si ndio inaruhusu.
Yeah.
Tunaelewa kuwa mtoto au tuseme mzazi anapomkataza mtoto wake bana, wewe usifanye kitu fulani, wakati ukiangalia kiuhalisia mzazi anafanya kitu kama hicho. Tunaelewa kwa waigizaji wengi sana inakuwa ni vigumu kuwaruhusu watoto wao kujikita kwenye swala nzima la uigizaji. Mara imetokea nini, mtoto wako wa kike wa kiume, mtoto wako wa kiume.
Wakiume.
Ingelikuwa ni mtoto wa kike, mtoto wako wewe sawa, anatamani mama, mimi nataka niwe mwigizaji kama wewe, vitu kama hivyo, ungemruhusu
Namruhusu tena mapema sana.
kweli?
Kabisa.
Labda kwa upande wako nini, wazazi wako waja zile amsha amsha nini, mtoto wewe ndo basi umekata kamba, bangi nyingi, umejikita kwenye swala nzima la uigizaji.
Mwanzoni walikuwa wakichukulia ni uhuni. Sawa. Baada ya hapo walipoanza kuona mafanikio yangu, wakachukulia kuwa ni kazi. Sasa hivi wameshanielewa.
Washakuelewa.
Yeah.
Labda shemeji yetu yule tumjue, baba mtoto.
Yupo tu naye anapambana na hali yake huko.
Anapambana na hali yake. Ni mwigizaji pia.
Yeah. Hamna.
Ni msanii.
Ndio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Romsawa.
Romsawa.
Yeah.
Bana Romsawa, shikamoo bro, mimi sikujua before. Hii kumbe nipo na shemeji hapa. Mimi sikujua mzee. Sema nitakalia hata kibuku nini shemeji apate mandazi kidogo. Labda wewe na Romsawa muda huu upo rumu kabisa au mliachana au ndio vile ilitokea tu ujauzito akasema no utajifungulia nyumbani na gharama zote nitabeba mimi.
Kwa hilo naona kama ni uzushi.
Niuzishi.
Kiufupi tu nitakwambia siku nyingine.
Siku nyingine lini utaniambia nikutafute lini?
Sawa. Nitakwambia. Sawa. Ila mimi nipo sana tu.
Niahidi hapa hapa kwenye media.
Tuangalie wiki Ijayo nitaenda Dar es Salaam, nikirudi naenda Arusha, nikirudi naenda Mbeya.
Basi itabidi nichukue namba yako ya simu.
Mwezi wa 12. Haya.
Itabidi nichukue namba yako ya simu ili tupate kuwasiliana.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Yes, labda ukiwa na Romsawa ni kipi una enjoy sana?
Jamani. Yaani mtoto ule hujui tu. Mtoto, yaani ni basi tu. Mtoto mabuba ndio sifa zake.
Okay.
Kwa ndio maana namkubali hivyo hivyo.
Unakubali hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Okay, labda akitokea boy yeyote yule mwenye milioni 20 zile anakuambia baby, mimi nataka tuingie Kigoma tukachile hata wiki mbili. Unaweza kukubali kwani?
Huyo hapo anitoi.
Hakutoi. Kwa nini? Wakati tunaelewa kila mpambanaji, yani point kubwa au kitu kikubwa anachopambania ni pesa. Kwa nini usipate pesa milioni 20 ndani ya wiki mbili?
Unajua nini? Pesa ambazo na kama ni za maana kwangu ni pesa za jasho langu, sawa? Nazopambania nini?
Yes.
Sio kwa sababu mtu ana pesa zake huko twende wapi ili mimi anitoe hapa. Hapana, haiwezekani kwangu.
Yes.
Kwa mimi sio mfanya biashara. Hiyo biashara unayofikiria biashara yangu mimi kwangu kabisa siwezi. Nalizika.
Hivi Romsawa anakukubalia kuwa mwigizaji?
Sana kabisa, tena ananisupport sana.
Anakusupport sana.
Sana.
Hamjawahi kugombana na Romsawa?
Yeye ni tena akiona hivyo atafurahia sana. Yeah.
Kwenye ngoma zake zote ipi ambayo anaikubali sana?
Bobala.
Bobala.
Yeah.
Okay, yes, nisikuvutie muda sana kivile, labda sini ambayo mlikuwa mnaicheza pale nini, sikufuatilia sana kivile, ilikuwa na ujumbe gani kwa jamii?
Ujumbe wake ni kwamba watu wawili mnaweza mkapendana, mkaishi hata miaka 10 huko na mkakosa kuzaa.
Okay.
Kama mkijua kuna yani group zenu ziko tofauti sana.
Yes.
Inatokea hata mkose kuzaa, ila ukienda kwa mwingine unaweza kuzaa.
Okay. Ndio ujumbe ambao nataka kufikisha kwa jamii.
Huo, yeah.
Labda ingekuwa ndo maisha yako ya uhalisia wewe, sawa? Wewe hili jambo ungelifix vipi? Na tunaelewa bwana, mwanamke anapotoka kwenye hii ndoa anakwenda kuolea sehemu nyingine, thamani inakuwa imepungua sana
Kwa wengine, kwangu haipungui.
kwa wengine. Kwako haipungui.
Nazidi kupanda kabisa.
Yazidi kupanda.
Najionyesha kuwa nakubalika pote nakwenda napendwa.
Wakubalika pote unapoenda, au sio?
Yeah, kabisa hivyo hivyo.
Okay, yes, bimdada hizo mahomu ambao huwezi ukakaa nao wasanii wenzako wale. Mmoja ambao huwezi ukakaa naye, sema huyu hapa tabia zake mimi wakati ndani.
Unaponiona mimi hapa kwanza ni mshauri sana kwa wenzangu.
Okay.
Japo hawawezi wakakubali hili, lakini hata kwenye interview zangu anatoa tu ushauri. Mimi mtu pisi sana kwa wenzangu.
Okay.
Hata mafanzi wangu wenyewe wananielewa hivyo. Sawa. Kwa hiyo kila mdada wetu mimi namkubalia sana kabisa.
Yes.
Na namkubali kwenye kazi yake.
Okay. Unakubali kwenye kazi yake.
Kabisa. Yaani hata mimi sijazaliwa na kujua. Wenyewe walipambana hivi ndio maana na mimi nimefika hivi.
Yes. Kwa upande wa dada zetu hawa wanaofanya muziki, sawa, yupo Rebo, yupo Huba. Okay. Mmoja ambaye hadi huwezi ukapita naye njia moja kabisa.
Yaani nawakubali sana.
Unawakubali sana.
Sana.
Sema center namba 1 pale ana perform Huba, alafu center namba 2 ana perform Rebo saa 2 kamili, unaenda
Mimi naenda kwa Rebo.
Unaenda kwa Rebo.
Yeah.
Ah, ishara tosha kabisa kwa nakubali Rebo. Jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Jamani mimi nashukuru sana kwa ujio wenu, kwa kuwa ni vitu vingi nimewafafanulia hapa.
Okay.
Labda mafanzi wangu walikuwa hawajui, ila tunawalika tena siku nyingine mtajua mengi zaidi kutoka kwangu.
Yes. Ila mwezi wa 12 lazima tupambane.
Kabisa.
Ukimaliza mchakato wako wa safari lazima nitakutafuta ili tuongee mambo fulani kiundani zaidi.
Unajua mimi mwenyewe. Yaani utanifuata inbox basi.
Ah, Romsawa jamani.
Yeah.
Ah, jambo lote la kuambia basi Romsawa hapa kwenye Alobo Vibes TV.
Romsawa tu ajue kuwa mimi nampenda sana, siwezi nikamsaliti kamwe.
Okay. Au sio?
Yeah, kabisa.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe kwa kuendelea kuenjoy vipindi nono.